Imepokea msaada wa dola za Marekani 400,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania zipatazo bilioni 1 kutoka taasisi ya Trademark East Africa ili kuisaidia taasisi ya sekta binafsi na yani private sector, Tanzania Private Sector Foundation kwa ajili ya kuendesha jukwaa la Tanzania Freight and Logistics ili kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya usafirishaji wa bidhaa nchini. Msaada huo umetangazwa na mkurugenzi mtendaji wa Trademark East Africa tawi la Tanzania, John Ulanga, wakati wa uzinduzi wa jukwaa hilo la Tanzania Freight and Logistic Platform jijini Dar es Salaam, katika hafla iliyohudhuriwa na wadau mbalimbali ikiwemo kutoka taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF. Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, Ujenzi, Mawasiliano na Teknolojia, Profesa Faustin Kamuzora, akizungumza kwa niaba ya serikali, ameshukuru Trademark East Africa kwa ufadhili huo ambao umekuja katika kipindi ambacho serikali imedhamiria kuimarisha huduma ya usafirishaji mizigo kwa kuboresha miundombinu na kuondoka vikwazo vya barabara ili kuongeza ufanisi na kukuza biashara.
Na naamini kabisa mkiendelea, angalau mwisho wa siku na sisi tutaongeza ufanisi, na ufanisi unapofanyika, unapoongezeka, kama nilivyosema kwamba kwenye muda huu wa masaa 24 tutaweza tukafanya vizuri na tutakufanya mengi, na ndio itakayosababisha na sisi kukuendelea.
Trademark East Africa ni shirika ambalo lengo lake ni kukuza uwezo wa kibiashara ndani ya Afrika Mashariki, lakini kati ya Afrika Mashariki na nchi nyingine za dunia. Kwa maana ya kwamba tunaamini kwamba ili kupunguza umaskini lazima uongeze uwezo wa wananchi, wafanyabiashara na nchi kwa ujumla kufanya biashara.
Kwa hiyo utaangalia kwamba mtu ambaye yuko kwenye masuala ya usafirishaji anazungumza la kwake, wale wanaotoa mizigo wanazungumza la kwao, wale ambao wanaangalia usalama wa mizigo wanaangalia la kwao. Leo hii tumezindua jukwaa ili tuongee kwa sauti moja, yaani tuongee kwa nguvu moja.